Irene Uwoya sasa hivi yupo kwenye mapenzi ama kwenye mahaba mazito na mtu mzima Kayumba. Sasa hivi wanaonyesha hadharani, mambo yako waziwazi. Unakumbuka skendo ya yeye na Dogo Janja? Sasa sikusimulii kuhusiana na taarifa za Dogo Janja, na taarifa mpya kabisa kuhusiana na Irene Uwoya pamoja na mtu mzima Kayumba, kitu ambacho wamekifanya. Karibu sana ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Wacha nikwambie, ili uzipate basi subscribe, then baada ya hapo hakikisha simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone ama laptop basi una bundle, then unakuwa na uwezo ama uhuru wa kuweza kuenjoy na kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea huku duniani. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, the boy in the business. Back to the point. Irene Uwoya ni mmoja kati ya kina dada ambao of course wana mvuto sana. Ukitaja kati ya kina dada ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha Bongo Movie wenye mvuto, Irene Uwoya hawezi kukosekana kwenye listi. Siku kadhaa zilizopita ama taarifa ambazo zilikuwepo kwa kipindi fulani zilikuwa zinamhusisha yeye pamoja na Janjaro, kwa maana kwamba mahusiano yake kati ya yeye na Janjaro, ambayo of course mahusiano yalienda kombo, mpaka leo haifahamiki kwamba ile ndoa ilikuwepo ama yale mapenzi yalikuwepo ama ilikuwa ni vipi, mpaka zikaja skendo za kwamba Janjaro amepata kwamba kuna kitu amekipata kutoka kwa Irene Uwoya. Hizo zilikuwa ni skendo ambazo zilikuwa zinazungumzwa mtaani. Sasa achana hicho, sitaki kukizungumzia hicho. Sasa hivi liko penzi jipya kati ya Irene Uwoya pamoja na mmoja kati ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya anayejulikana kama Kayumba. Sasa hivi jamaa yupo kwenye muziki na anafanya muziki na of course anaanza kueleweka kwa mashabiki na kuthibitisha kwamba, kudhihirisha kwamba sasa hivi wako kwenye mapenzi ambayo ni deep zaidi kabisa. Kayumba ametoa wimbo ambao ameuita Uwoya, kwa maana ya kwamba wimbo ambao amemwimbia Irene Uwoya special kabisa kwa mwanadada huyo. Taarifa ambazo ziko mjini zinadai kwamba wawili hao sasa hivi kwa kipindi kirefu wapo kwenye penzi ama wamekuwa wapenzi kwa kipindi sasa, ila walikuwa wakijaribu kuficha, lakini unaonekana kabisa kwamba uzalendo umewashinda. Wanasema siku zote mapenzi huwa hayafichiki, na kama ufahamu kwamba mapenzi sio siri, ila mapenzi ni faraga, kwa maana ya kwamba sio siri ila ni faraga kati ya wewe pamoja na huyo ambaye unampenda. Kwa hiyo kama kuna mapenzi siku moja itakuja kufahamika tu, kwa sababu ni kitu ambacho hakijifichi. Ndivyo ambavyo imetokea kwa Irene Uwoya pamoja na Kayumba ambao sasa hivi wanaonyesha live, wanapeana mahaba mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia kwenye moja kati ya posti ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, inaonyesha conversation ama convo kati ya Kayumba pamoja na Irene Uwoya, the way ambavyo walikuwa wakichati kupitia kwenye posti hiyo. Kayumba ameandika hivi: jamani, kupendwa raha, napendwa mie. Halafu Irene akaja akareply kwenye comment akasema sana tena sana, alafu akamention Kayumba. Kayumba akarejea tena akasema one and only Irene Uwoya, akamention. Alafu akasema tena I love you. Irene Uwoya akaja aka comment kwa kureply akamwekea kiemoji cha love, then akamention Kayumba. Hiyo ni kupitia kwenye page ya Instagram, na ambavyo mahaba sasa hivi yanaonekana yako wazi kabisa kati ya wawili hao, kwa maana ya kwamba Irene Uwoya pamoja na Kayumba. Hamna tena kuficha ficha wala hakuna kuzunguka zunguka, mambo yako wazi sasa hivi, wameamua kuonyesha kwa public. Kama ambavyo wanafahamu, Irene Uwoya ni moja kati ya kina dada ambao nimekwambia wana mvuto kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie kwa hapa nyumbani Tanzania. Je, penzi la Kayumba na Irene Uwoya atakuwa kama ya Janjaro au ni vipi? Mimi na wewe hatufahamu, ila tusubiri tuone. Drop your comment kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa na kinaendelea sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Ili wa kwanza kuweza kuzifahamu taarifa hizi na kuzipata popote pale ambapo utakuwepo, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Na asante kama tayari umeshafanya hivyo, ila kama bado ni kwa mara ya kwanza, jiunge na sisi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, the boy in the business. Mungu bado yupo kazini.